Ndugu wanahabari na Watanzania wote, na nawaalika mshuhudie jinsi tunavyoenda kuteketeza mashine za michezo ya kubahatisha, jumla ya mashine 300 ambazo tulizikamata katika operation tuliyofanya katikati ya mwezi Julai hadi mwezi Oktoba. Mashine hizi tumezikamata ni jumla ya mashine 426, lakini leo tunaenda kuteketeza mashine 300. Mashine hizi zimekamatwa kwa kuwa zimevunja sheria ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Mashine hizi zilikutwa katika maeneo ambayo sio sahihi. Mashine hizi zilikutwa zikiendeshwa ambapo waendeshaji walikuwa wakiruhusu watoto wadogo ama watu wa chini ya miaka 18 kuhusika. Mashine hizi zilikutwa katika maeneo ya makazi. Mashine hizi zilikutwa zikiendeshwa pasipokuwa na vibali, lakini zaidi ya yote waendeshaji wa michezo hii walikutwa wakiendesha bila kulipa kodi ya serikali. Baada ya kukamata, kuna hatua kadhaa zimechukuliwa ambapo kuna baadhi wamekamatwa, ambapo uchunguzi unaendelea na kwamba ikibainika kwamba uchunguzi unaonyesha kwamba na makosa tutawapeleka mahakamani. Kuna baadhi ya waendeshaji wamelipa faini na kuna baadhi hatukuweza kuwapata kwa sababu walikuwa ni waendeshaji haramu. Nichukue fursa hii kuwaasa Watanzania, kuwaomba na hasa watu wa vyombo vya habari mtusaidie kutupa taarifa mnapoona kwamba kuna mashine ambazo zinaendeshwa katika mazingira ambayo mnaona mnaweza mkahisi kwamba kuna uvunjifu wa sheria. Mashine hizi mtambue kwamba hazitakiwi kuendeshwa katika makazi ya watu, maana kwenye majumba ya watu, lakini vile vile hazitakiwi kuhusisha watoto, namaanisha watu wa miaka 18. Lakini vile vile mashine hizi zinatakiwa kuwa na leseni. Kwa hiyo mnapoona kwamba mashine zinaendeshwa hazina leseni ama zina leseni lakini zinahusisha watoto wadogo, mjue kwamba zimevunja sheria ya mchezo wa kubahatisha Tanzania. Sisi tutaendelea na zoezi hili, itakuwa ni zoezi endelevu, na vile vile nichukue wasaa huu kuwashukuru wenzetu tulioshirikiana nao katika zoezi hili. Tumeshirikiana na jeshi la polisi, lakini tumeshirikiana na watu wa mapato kwa maana TRA, lakini taasisi zingine ambazo zilihusika katika zoezi hili. Sisi tumeamua mwaka huu ni kupambana na uhalifu wa mashine ya mchezo wa kubahatisha Tanzania ambazo tunaona zinazidi kuzagaa hapa nchini. Tutachukua hatua madhubuti kwa wale wote ambao watavunja sheria. Hata kama watakuwa ni waendeshaji ambao tumewapa leseni, tutawachukulia hatua kali pindi tunapobaini kwamba wamevunja sheria hiyo. Zoezi hili liliendeshwa kati ya mwezi Julai na mwezi Agosti katika mikoa mbalimbali. Mikoa iliyohusika ni pamoja na mkoa wa Lindi, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, lakini tulienda vile vile Shinyanga na kule Songwe na Mbeya. Ndio mikoa ambayo ilihusika. Lakini tunaendelea na zoezi hili katika mikoa mingine ambayo tutalizungumza baada ya zoezi hili la kuvunja mashine. Kuna mashine ambazo zina matatizo kwa maana hazikizi viwango, lakini kuna mashine ambazo ziko sawasawa lakini uendeshaji wake umevunja sheria ya michezo ya kubahatisha. Kwa maana unakuta mtu anaendesha hana vibali ama anaendesha katika maeneo ambayo sahihi, na tunavyozikamata zinakuwa zimevunja sheria na tumepewa mamlaka ya kuzivunja hata kama zitakuwa kwa maana ya viwango ina viwango sahihi, lakini zimevunja masharti ya uendeshaji. Tuliwahi kamata jumla mashine 1200 mwaka 2019 na alichukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna watu wanajihusisha na namna ya kuziassemble hizi mashine hapa kwa maana ya kuleta vile vipuri vya kufanyia hivyo. Lakini sasa hivi tumewasiliana na wenzetu wa TRA kwamba chochote kinachoingia hapa nchini lazima kipate ruhusa ya Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania.
Sisi ni kampuni tunayojishughulisha na taka hatarishi. Tunakusanya taka hatarishi kutoka sehemu mbalimbali ya nchi, tunasafirisha, lakini pia tunafanya kitu kinaitwa kwa Kiingereza dismantling au kwa Kiswahili tunasema upambuzi. Mchakato ambao tunazivunja vunja taka hasa za umeme na kuzitenga kwenye makundi kulingana na asili yake. Kwa mfano hapa nyuma tunaona tuna mashine za bahati nasibu ambazo zimeletwa kutoka kwenye bodi ya michezo ya bahati nasibu Tanzania. Sisi shughuli yetu kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunazihifadhi katika njia salama, lakini ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo maanake shughuli yetu kubwa hapa ni kuzivunja katika size ndogo ndogo ili kuzifanyia sorting au tunasema kuzitenga kwenye makundi. Alafu baada ya hapa sasa hizi taka zitapelekwa kwa warejelezaji kwa sababu kuna Viwanda na makampuni mengi ambayo wanajihusisha na urejelezaji hapa. Kwa mfano kwenye hizi mashine hapa tunaona tunapata chuma, tunapata kadi, tunapata waya ambazo zinakopa ndani yake. Kwa maana yake baada ya kufanyika huu uvunjaji hapa, tukishazitenga taka kwenye makundi yake, baada ya hapo tunapeleka kwa warejelezaji.